Nchi kadhaa zimewataka raia wao kuondoka Lebanon huku hofu ikiongezeka ya mzozo mkubwa Mashariki ya Kati. Iran imeapa kulipiza kisasi kikali dhidi ya Israeli baada ya kifo cha mkuu wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran siku ya Jumatano. Mauaji yake yalikuja saa chache baada ya Israeli kumuua kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukr huko Beirut, huku maafisa wa Magharibi wakihofia kwamba Hezbollah, wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran na vuguvugu la kisiasa lenye makao yake makuu nchini Lebanon, linaweza kuwa na jukumu muhimu katika ulipizaji kisasi wa aina hiyo ambao nao unaweza kuibua shambulio kali la Israeli. Juhudi za kidiplomasia za Marekani na nchi nyingine za Magharibi zinaendelea kujaribu kupunguza mvutano katika eneo hilo. Marekani, Uingereza, Australia, Ufaransa, Kanada, Korea Kusini, Saudi Arabia, Japan, Uturuki na Jordan ni miongoni mwa nchi zilizowataka raia wao kuondoka Lebanon haraka iwezekanavyo. Hofu ya kuongezeka kwa uhasama ambao unaweza kuikumba Lebanon ni kubwa zaidi tangu Hezbollah ilipoanza mashambulizi yake dhidi ya Israeli siku moja baada ya mashambulizi mabaya ya Hamas kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba kuwaunga mkono wa Palestina huko Gaza. Hata hivyo, Washington inaamini kwamba mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli yanaweza kuanza ndani ya saa 24 hadi 48 zijazo. Marekani imesema haijui saa kamili ya shambulio lililopangwa la Iran, lakini inaamini kuwa linaweza kuanza mapema Jumatatu. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.